Ni mimi mtumishi wako Haward Mayemba. Usimdharau usiyemjua. Kulikuwa na kijiji kidogo pembezoni mwa barabara kuu iliyokatiza milima na mabonde. Watu walipita kila siku, wafanyabiashara, wasafiri, wachungaji wa mifugo na watu waliokuwa wanatafuta maisha mapya. Lakini jambo moja lilijulikana kuhusu kijiji hicho: watu wake walikuwa wamejifunza kuishi kwa tahadhari. Hakuna aliyekuwa akimwamini mgeni kirahisi. Katika kijiji hicho aliishi mzee mmoja aliyeitwa Baraka. Hakuwa tajiri, hakuwa maarufu, lakini kila mtu alimjua kwa tabia moja: alikuwa anatenda mema hata pale ambapo hakuna aliyemwona. Asubuhi moja, Baraka alipokuwa akielekea shambani, alimwona kijana amelala pembeni ya barabara. Mavazi yake yalikuwa yamechoka, uso umejaa vumbi na macho yake yalionekana kuchoka sana. Watu wengine walipita wakimtazama kwa mashaka, huenda ni mwizi, huenda anajifanya mgonjwa, usijichanganye na watu usiowajua. Lakini Baraka alisimama, alimwinua kijana yule taratibu, akampa maji, akamketisha chini ya mti. Hakumuuliza anatoka wapi wala dini yake ni ipi. Hakumuuliza kama atalipa wema aliyokuwa anapewa. Alifanya tu wema. Kijana alipata nguvu kidogo, akasema kwa sauti dhaifu, "Mbona unanisaidia wakati unijui?" Baraka alitabasamu polepole akasema, "Wema huhitaji utambulisho. Moyo unapotambua maumivu ya mwingine, hiyo tayari ni sababu ya kusaidia." Alimpeleka nyumbani kwake. Mke wake alipika chakula, walimpa mahali pa kulala. Siku 3 kijana alikaa pale mpaka aliporudiwa na nguvu. Kabla hajaondoka aliuliza tena, "Nikulipeje?" Baraka akamjibu, "Usinilipe mimi. Ukikutana na mtu alianguka kama wewe ulivyoanguka leo, simama." Kijana akaondoka. Miaka ilipita, maisha ya Baraka yakaanza kubadilika. Mvua ilikosa, shamba lake likakauka, ng'ombe Baraka wakafa mmoja baada ya mwingine. Hata afya yake ikaanza kudhoofika. Watu waliokuwa wakimzunguka zamani walianza kupotea polepole. Siku moja alilazimika kusafiri kwenda mjini kutafuta msaada wa matibabu, lakini alipofika hospitali kubwa aliambiwa gharama ilikuwa kubwa kuliko uwezo wake. Alikaa nje ya hospitali akiwa amechoka, akijiuliza kama mwisho wake ulikuwa umefika. Ghafla gari kubwa jeupe lilisimama. Mtu mmoja akashuka haraka akamkimbilia. "Mzee Baraka, ni wewe kweli?" Baraka akainua macho yake kwa shida, alimwangalia yule mtu aliyekuwa amevaa suti nadhifu, uso wenye kujiamini. Ilikuwa yule kijana, yule aliyewahi kuokolewa pembeni ya barabara. Aligeuka kuwa daktari mkuu wa hospitali ile. Macho ya Baraka yakajaa mshangao. Yule kijana akashika mikono yake kwa upendo akasema, "Siku ile uliniokoa bila kunijua. Leo Mungu amenipa nafasi ya kurudisha wema wako." Matibabu yote yakafanyika bila gharama. Baraka akapata afya tena. Lakini hadithi haikuishia hapo. Siku moja yule daktari aliwaambia wanafunzi wake wa udaktari, "Kuna watu wanadhani wema ni biashara, unatenda ili ulipwe, lakini ukweli ni huu: wema ni mbegu, hujui itaota wapi, lini au kwa nani, lakini siku moja utakaa kivulini chake." Kadiri miaka ilivyopita, kijiji kile kilianza kubadilika.
Watu walianza kusaidiana zaidi, walianza kuwakaribisha wageni. Waligundua jambo moja kubwa: mtu usiyemjua leo anaweza kuwa baraka ya maisha yako kesho. Na zaidi ya yote, waligundua kuwa kila tendo jema lina safari yake isiyoonekana. Wakati mwingine unampa mtu chakula, lakini kumbe unalisha tumaini lake. Wakati mwingine unamsikiliza mtu kwa dakika 5, lakini kumbe unaokoa moyo wake usivunjike. Wakati mwingine unamsaidia mgeni, lakini kumbe Mungu anajaribu moyo wako. Maisha yanafanana na mtu, unachokitia ndani yake ndicho kinachozunguka dunia nzima, na siku moja kinarudi kwako. Usidharau wema mdogo. Tabasamu linaweza kuzuia mtu asijiwe. Salamu inaweza kuponya upweke. Msaada mdogo unaweza kubadilisha kizazi kizima. Wema haupotei, unaahirishwa tu. Na siri kubwa ya maisha si kujua watu wote, bali kuwa mwanga hata kwa wale ambao hawajui jina lako, kwa sababu mwisho wa siku watu watakumbuka ulivyoamini, wala ulikuwa wemani kiasi gani. Watakumbuka jinsi ulivyowafanya wajisikie walipokutana na wewe. Na labda mahali fulani duniani kuna mtu alitembea leo akiwa hai kwa sababu siku moja uliamua kutenda wema bila kuuliza maswali. Hivyo tembea duniani ukiwa mtu mwema, saidia bila masharti, penda bila kuchagua, tenda mema hata kwa usiyemjua, kwa sababu mara nyingi Mungu huficha miujiza yake ndani ya watu tusiofahamu. Na hadithi hii inaishia hapa, lakini matunda yake yameendelea kuishi moyoni mwa kila anayechagua kuwa mwema hata gizani. Ni mimi mtumishi wako Haward Mayemba.